Aliishi maisha hayo pamoja na nini? Na familia. Hebu isome, soma tu, soma. Kwa Kornelio mimi namfananisha na familia ya huyu mzee hapa mjini, mzee Mtewele. Umenielewa?
Amina.
Ambako ndiko anakotoka mama mtume. Na hata wewe unaposhuhudia kwamba huyu mama mtume ni mwepesi sana katika kutoa, tena ni mwepesi hata kunizidi mimi, kwa sababu mimi familia yetu haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo, yani hapaumi.
Hivyo.
Wewe ukitaka kujifunza mtu ambaye amefundishwa na ni asili yake, hata kitu kizuri anakitoa tu.
Amen.
Lakini wako wengine wanatoa vile vilivyochakaa.
Amen.
Kizuri anasema ni cha kwake yeye. Unajua UTOAJI upo aina mbili.
Amen.
Lakini hapa tunafundisha zaidi kwa sababu hiki ni kizazi kinakwenda. Tunapoondoka baba ulikuwa ni mtoaji. Ili maendeleo yawepo na faida iwepo, ni lazima watoto walisishwe katika hilo. Kwa Kornelio tunamuona katika hiyo Matendo ya Mitume 10.
Amina. Amina. Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa kwanza inasema, palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia.
Akida, wa kikosi kilichoitwa
Kiitalia. Mtu mtaua.
Mtu Mtu Manake mtakatifu.
mtaua. mtaua.
Amen.
Mcha Mungu.
Mchaji wa Mungu. Yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka
nyingi. Na kumomba Mungu daima.
Na kumomba Mungu Alikuwa ni maisha yake, mbele yake.
daima. Akaona katika maono wazi.
Pamoja na familia Bwana.
Ni mstari wa pili.
Ni mstari wa pili. Tuachane na huko, pamoja na familia.
Amina.
Umeelewa? Kwa sababu swali letu si linasimama hapo.
Amen.
Watoto. Ndio maana HOMINA pana kipindi, na hicho kipindi tunafundisha mambo kama hayo. Na ningependa katika kipindi cha watoto wa HOMINA wafundishwe sana kutoa.
Amen.
Heri kutoa kuliko Heri kutoa kuliko.
kupokea.
Ukitaka familia yako iwe maskini, usiwe mtoaji. Hilo naomba leo niseme.
Amen.
Ukitaka familia yako iweze kubarikiwa, kuwa mtoaji.